Shinikizo likizidi kulimbikizwa kwa serikali ya kitaifa kutimiza ahadi yake kwa Wakenya, baadhi ya viongozi wa kidini kaunti ya Uasin Gishu wamewarai viongozi wa kisiasa kuzingatia matamshi yanayotolewa na makasisi na kutekeleza wajibu wake kikamilifu. Akihubiria waumini wa kanisa la ACK St Matthews, Kasisi Bernard Kosgei alisema serikali inafaa kuwahudumia wananchi na kupunguza majibizano baina yake na viongozi wa kidini.
We are a team and we have to work together as a church. We have many, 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 many communities, and it's very important for every community to work with the other so that we are able to work together as a team and not to take other communities as if they are inferior. We are all the same, irrespective of where we come from, and therefore whatever we have as a nation should be used positively so that we are able to grow a nation that is together, that is united, irrespective of various communities.
Haya yanajiri viongozi kutoka kaunti ya Nairobi wakikashifu vikali mkutano ulioandaliwa na viongozi waliochaguliwa kutoka eneo la Gusii. Viongozi hao wamelalamikia kile wanachodai kwa ukosefu wa uwazi, kwani mkutano huo ulifanyika pasi na kuwahusisha viongozi wa eneo hilo wanaohudumia kaunti ya Nairobi. Viongozi hao sasa wakitakiwa kufutilia mbali mikutano ya faragha na kueneza amani kwa wananchi.
Mkutano uliofanywa na viongozi kutoka Kisii ambao wamechaguliwa. Mkutano huo katika mkutano wa sasa wa viongozi wa Nairobi, kama walikuwa wanaongelea wa Kisii, it is null and void. Hakuna kitu kama hiyo. Tumeingia katika serikali, Mheshimiwa Rais, ya broad based government. Na sasa hapa ambapo tuko hapa, tuko na viongozi wa mlengo wa ODM, tuko na viongozi wa mlengo wa UDA, tuko katika serikali ya muungano wa broad based government. Na Mheshimiwa Rais umeappoint, alafu watu wanapewa viti hapa.
Hatimaye mpango wa Okoa Malaika umepiga hatua kubwa katika mchakato wa kupunguza visa vya watoto njiti nchini. Akizungumza wakati wa kuadhimisha siku ya kukabiliana dhidi ya vifo vya watoto wachanga kaunti ya Kilifi, mkewe mkuu wa mawaziri Tessie Musalia amepongeza mpango huo pamoja na mashirika yaliyojitokeza kupiga jeki kwa kutoa msaada ya incubator katika kaunti za Kilifi, Lamu, Tana River na Garissa. Huku naye gavana wa Lamu Issa Timamy akichukua fursa hiyo kuunga mkono bima mpya ya afya ya kijamii SHA, akisema serikali imeweka mikakati ya kutosha kuimarisha sekta ya afya nchini.
Today's event holds special significance not only because it coincides with World Prematurity Day, which is marked annually and worldwide on the 17th of November, but also because it represents 1 year. It represents a one-year milestone in the Okoa Malaika Safari, which began.
Serikali ya Mheshimiwa Dr. Ruto imeweka mambo ya afya mbele. Unajua, jambo lolote mwanzo likianza kama hiyo SHA huwa kuna misukosuko, lakini haimaanishi kuwa jambo hilo limefail.
Timothy Naini, K24.